Naitwa Esther Mbula. Kwa mfano dada yangu, ndio sasa una tatizo hapo ndani ya nyumba, lakini bwana wako anakuambia ukinipeleka tu polisi ndio mwisho wa maisha yangu mimi na wewe. Je, hapo mimi nafanyaje?
Mmemsikia mwanamke mwenzetu swali alilouliza. Anaambiwa na mume wake atakapokwenda kituo cha polisi ndio mwisho wa ndoa yao. Niwaeleze ukweli kwamba hayo maneno wanazungumza ikiwa ni sehemu ya vitisho kwamba wewe usifike kwenye kituo cha polisi. Kituo cha polisi kuna dawati la jinsia na watoto. Dawati hili limeanzishwa kwa ajili ya kushughulikia masuala yote ya ukatili wa kijinsia, ambapo katika hilo dawati utakutana na chumba cha siri ambacho hicho chumba tunawahoji wahanga wa ukatili, lakini na wale watuhumiwa wa ukatili kwa siri humo ndani, kiasi kwamba hata yeye akifika atajisikia faraja kwamba kumbe sipo kituo cha polisi, lakini ni kituoni kwenye kituo cha polisi. Hivyo atakapofika pale, sisi tumepewa ujuzi, tumefundishwa namna gani tunaweza tukazungumza na hawa wahanga wa ukatili, lakini pia waliokinzana na sheria, wao wanaume ambao wanawakosea. Kwa hiyo tunakaa nao, tunazungumza nao na mpaka wanatukubali, wanaona kwamba sasa kweli hapa tumepata suluhisho la matatizo ya ndoa yetu. Kwa hiyo wewe usiogope, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria mama. Wewe njoo kituo cha polisi, na unaweza ukafika kituoni na mtu asijue kama umefika kwenye kituo cha polisi. Kikubwa tu tutakavyoondoka tutaacha namba zetu za simu, utafanya mawasiliano na sisi. Tunaweza tukakuattend hata nje ya kituo, si lazima kukuhudumia kwenye kituo cha polisi, hata nje ya kituo cha polisi, na tukamwita mume wako tukazungumza.
Je, kwa sasa naweza kutoa matatizo yangu kanisikiliza?
Matatizo yote ya ukatili wa kijinsia ni siri. Kwa hiyo unaweza ukampata yule dada nilikuelekeza pembeni, ukamwelezea na tukatatua matatizo yako. Yanawezekana leo tutatatua leo, lakini ambayo anahitaji ufike kituo cha polisi tutakuelekeza, kwa sababu kila kituo cha polisi kina askari ambaye amepatiwa mafunzo. Kwa hiyo si lazima uje Babati, utakuja hata Magugu. Lakini ukiona Magugu hautotendewa haki, basi unakuja Babati. Karibu dada yangu.